Naam, shukran za dhati mtazamaji kwa kuungana nasi kwenye Mizizi Wikendi. Jina langu ni Eliud Mutweri, Mutava Mwongeli ananisaidia kwa lugha ya ishara. Rais William Ruto ameendelea kupinga vikali madai ya upinzani kuhusu uagizaji wa mafuta baina ya Kenya na nchi za Falme za Kiarabu, akisema upinzani unaendeleza siasa duni. Rais hata hivyo amesema kupitia utawala wake uwezo wa Wakenya kuagiza na kununua bidhaa za petroli umeimarika na sasa kampuni za Kenya zinaweza kuagiza mafuta kwa kutumia shilingi ya Kenya badala ya dola ya Marekani.
Ninaendeleza serikali ya wazi. Hii ni kauli ya Rais William Ruto akihutubia Wakenya kuhusu swala tata la mafuta lililoibuliwa na mrengo wa upinzani kuhusu mkataba wa maelewano wa serikali baina ya Kenya, Saudi Arabia na nchi za Falme za Kiarabu UAE.
Maneno ya mafuta katika taifa letu la Kenya. Ni vizuri nieleze watu wa Kenya, tuache siasa duni na porojo ndogo ndogo.
Ruto alieleza kuwa uamuzi ambao serikali umefanya kuhusu uagizaji wa mafuta ni manufaa kwa Wakenya na wafanyabiashara wa mafuta, akibainisha kuwa utawala wake umewezesha usambazaji wa mafuta kuwa thabiti.
Wewe unafanya kazi hapa Bomet, lakini unafanya kazi kampuni iko Marekani ama iko Ujerumani ama iko Ulaya ama iko mahali ingine. Tumekubaliana na hawa wabunge kwa sababu ni lazima tupange ajira ya vijana wa Kenya.
Aidha, Rais Ruto ameendeleza ahadi zake za kuhakikisha kuwa anafanya kazi na Wakenya katika sekta mbalimbali za afya, uchukuzi, umeme na kilimo. Pia ameeleza kuwa serikali yake inajizatiti kuhakikisha nafasi za ajira kwa vijana zinapatikana mbali na kujihusisha na uchaguzi ujao.
Rais wa kule Ufaransa vile vile kuna vile tumekubaliana. Viongozi wa sehemu mbalimbali. Mimi nikitoka Kenya, mimi siendi kazi ya utalii. Mimi naenda kazi ya wananchi wa Kenya, kwa sababu najua nimechaguliwa kwa kazi gani.
Rais Ruto alisema haya akiwa katika ibada ya kanisa iliyoko Sotik katika kaunti ya Bomet alipokuwa pamoja na viongozi wengine, huku akitumia jukwaa hilo kutetea safari zake za nje kwa kusema kuwa safari hizo zina faida kwa nchi. Rais anatarajiwa kusafiria kwa ziara yake ya Ujerumani hivi leo. Derrick Odhiambo, KUTV.